Alikula. Aka clean.
Akatuwekea cheki.
Nzuri yeye ndiye alilipa bill. Me I didn't pay nothing. So hakuna hasara nilienda. Alafu anaongeanga big, anafanya kazi na wazungu, sijui anafanya nini. Na anashinda hapa na sisi TikTok. Anafanya na diplomats. You are working with diplomats. Unakaa na sisi hapa. Unaota?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kaka correct alichoka. Sasa nyinyi nani? Nyinyi ni
No, hawakuchoka. She stopped. She could not pay them anymore. Bloggers post according to vile wanalipwa.
Eh,
Kwani wewe unaosha kuma?
Naosha kuma, wewe ni chafu, ni Sunday.
Unaosha kuma kwa live?
Hey, hapana, naosha kate nyingine hapa hivi. Eh, wewe nataka tukue Mkamba. Eh. Eh, wanakaanga roto tank siku hizi. Wao ndio walikuwa wanasema kapunye kapunye, hakuna meno bado, pia wao hawana meno, imagine.
Yaani na hizi pesa zote watu wameshindwa kuweka meno.
Imagine hawana meno.
Jesus.
Ah, we. Hebu
Mi napika uji Eve, nataka
kunywa uji ukuwe na nguvu. Yeah.
Na kupandisha wapi?
Muulize. Eh? Muulize kama uko na gari. Si tunataka tu mwenye anatuma hapo mani gani. Kupandishwa hatuna gari.
Mtu ameandika hapo anaisha. Unaisha kwa nini? What is isharing you? Hebu mutap tap watu 900. Tap tap the screen. Tap tap the screen.
Tapuru. Tapuru msendi atimi zenu, mwenye atatuma atimi zake leo na mtucheze na live goal ama tucheze na gallery hapo hivyo. Yeah. Noel, hii ni live ya mtu anapenda yenye anataka kufanya. Gospel, thank you. Oh, Mwachoma, thank you. Imagine hapa hata ukimind nini yako, business zako, kuna mwenye atasitaka tu.
Unapata tu mtu amekuvuruta na kuongelelea.
Yeah, from nowhere. They are there.
Mtu hatafai kukuongelelea. Takataka takataka za mtaa. Hata kununua tu yawa. Aoni.
Umesikia tuna meno. Hmm?
Kwani mimi nimevunjwa mguu? Niteseke jamani? Are you guys real? Kama pesa ya government ndio sitaki.
Me I have my pride bwana.
Imagine na umeexplain vizuri, next month uko job.
Mimi sitaki pesa za government.
Hiyo hata hakuna mwenye anataka kusikia. Eh?
Ati tutateseka hapa mbele. Kwani nimevunjwa mguu?
Hiyo hakuna mwenye anataka kusikia eti unarudi job.
You know, they don't even realize that I don't tap tap anymore. They don't even realize that.
Inauma, inauma, inauma. Waambie uko Europe.
Kama Kenya utatembea na certificate from morning to evening mpaka soli ya kiatu iishe.
Hapo sasa.
Hapo ukitaka job it is a phone call away. You just call. I want to work. Unaulizwa unaanza lini?
Hiyo ndio tofauti.
We have a lot of jobs in Europe. Kama hiyo ndio ombi yenu, nendeni mkakwamie na huko. You are praying for somebody to go hungry. Are you for real? Kwani mimi ni wa ukoo yenu? Mpaka hii takataka ilikula chakula yangu kwa restaurant ati amenipeleka dinner. Alikunywa wine chupa mzima aka make sure amelewa. Who does that? Alafu amenona na kama puff, anataka kupasuka. Jeez.
Alienda na chupa yote.
Ali act on everything. You know, and I was like, hey, hii Kenya watu wanakulaje?
Imagine hata angejifanya aseme no, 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 mine is enough.
Plus my food alikula.
Angesema hata tu yangu imenitosha.
Kumwambia hii chakula itest. Alikula. Aka clean.
Akatuwekea cheki.
Nzuri, yeye ndiye alilipa bill. Me I didn't pay nothing. So hakuna hasara nilienda. Alafu anaongeanga big, anafanya kazi na wazungu, sijui anafanya nini. Na anashinda hapa na sisi TikTok. Anafanya na diplomats. You are working with diplomats. Unakaa na sisi hapa. Unaota. Hawa ni wale wanaishingi Kenya lakini akili iko Europe. Nikiamka asubuhi anafikiri mimi ni yeye. Muappreciate maisha yenu kwa ground bwana. Leo si nimeongea. I'm working with diplomats. Which diplomats? Diplomats na unaota moto na sisi hapa, unaota kinembe yako hapo. Ana uko single, hata una partner. Na unaishi huko Kikuyu. Mali nyumba ni 1000 shillings per month. Kikuyu huko 60 kilometers to Nairobi. Huko ndiye anaishi. Cannot afford a decent home in CBD. We utaringia nani hapa wewe takataka hii? Unashinda umenitaja taja wewe. Huyu mwanamke si yako single. Single mother like me. Hiyo nguvu ya kuniongelelea unatoa wapi? Daisy, anajiita Daisy. Au ni wale watu wakienda asubuhi job wanamka 4 because they stay outside Nairobi. They cannot afford life in Nairobi. Alafu wanakuja hapa kutupreachia bullshit. Kikuyu hata unaweza ishi kwa nyumba ya mabati. Agi, koma. Kikuyu hata unaweza ishi kwa nyumba ya mabati. Unafikiri hatujui? You can even live in a makeshift in Kikuyu na unakaa tu. Unafikiri sijui Kikuyu uko wapi? Ati Kikuyu nyumba ni 90K. She asked for it. I have never discussed this woman anywhere.
She asked for it. So I will say anything that I can hurt her with. You don't discuss people who don't discuss about you. It is wrong. Hii nyumba hii. Hivi huyu ni ule kijana anataka kunifundisha TikTok tena. Eve ako hapa? Eve, kama hutaki kuongea shuka. Me, I don't know people who don't
Nilikuwa ni kidogo. Umeuliza nini?
We kama uko hapa shuka.
Umechoka na mimi?
Si ati nimechoka na I cannot be talking alone here. Si nimekuongelesha
Nimeongea. Ah ah.
Huyu ni ule kijana aliniambia anataka kunipatia manager. Ule alikuwa kwa live yangu ndio huyu ananipigia. Wacheni ni mute.
Okay, mute. Huyu Eve na yeye anafanyiwa madharau na aoni. Si eti sioni, si eti sioni, but I know wenye Prezo BF. Yeah. Na hiyo sio madharau. That is her character. Okay? Mi sioni madharau hapo. Sawa. Eh. Ameongea nini kwanza? Sijasikia, nilikuwa nimeendea kuchukua kitu. Eh, mi I understand Prezo vizuri sana. So hiyo sio madharau, hiyo ni karakta yake. Yeah. Nakwambia tunaenda vyenye mudi iko, kwani ni kesho. Hapo ni mute nikakojwe.
Mtu amenona anataka kupasuka, anakula plates tatu kwa restaurant, ameshinda hapa amenidiscuss. Hii takataka huwa inanidiscuss kama nani? Did you pay my Uber when I was going back to where I was coming from? You want to act like you saved my life because you invited me for dinner. Uma mwanamke utoa audacity wapi ya kuniaddress? Mtu hata hawezi kuvaa. Amejaa kama lori ya gunia, lori ya kokoto. Even dressing is a problem. Umzee utoa nguvu wapi ya kunidiscuss na watu? Na hata sina haja yake. Nyako uchoki, kwa nini nichoke? Kwa nini nichoke?
Si kuna huyu mwanamke alinipigianga simu, "Come for dinner." And that dinner, I never ate it because the food was not tasty. Me, I'm used to European taste. The food was yuck and she ate everything. Nilimsongeshea akakula yote, nikampatia na wine plus akakunywa yote. Then everybody took their way home. I've never contacted that girl to date. What does this woman want from me?
Eti akakunywa waini yote.
Eh, na chakula yote yenye nili order.
Ah,
I gave her the food. I couldn't eat it.
akakula ya sani yako.
Alikula a pep plus the wine. Nilimwambia I don't like the taste.
Wewe. Ah, dunia tunapita eh.
Anatuzama na hii friji yangu. Even dressing is a problem. Na imagine if ukitaka kujua watu ni wachokozi. Since I met that woman, sijawahi muongelelea popote. Lakini ukiruka from life to life, she's on my neck. Ukiruka from life, she's talking about me. I'm like, what the fuck? What did I do to this woman? Huyu mwanamke si alikuja kunitembelea pale Kilimani, akashindwa kupika tu ugali. A simple ugali. Alishindwa.
Eti alishindwa kupika, hakuwa anajua kushika mwiko.
What is this obsession with Nyako? What is this obsession with me? Hiyo ndio swali yangu. Huyu mwanamke nimewahi kumuongelelea wapi vibaya since I met her? Leo ndio ninafunguka for the first time. Hiyo chakula alinunua, hiyo chakula alinunua sikukula.
Funguka, funguka. Wacha ni mute.
She ate it. I told her I don't like the food. Aliniambia wacha nitakula. She ate it. Plus the wine. What does she want? Ule kijana nilibeba ndio alikula hizo chakula. Kuna kijana nilibebana naye hapo. Ndiye alikula hizo chakula. Me, I don't just eat because you've taken me to a restaurant. Mi sishtukangi na chakula. The audacity of her jumping from life to life talking about me. It's not funny. Nani huyo? Daisy. Ule wa kuomba Mungu, ule wa kuombea watu. Anaitwa Daisy. Daisy something. I didn't even know they are zooming me. Mpaka ile kikapu yangu ya samaki. Ile takataka nilitokanga nayo Facebook. Hati ameniwekea kikao. Alipata chakula ya TikTok akanona kama mandazi za Bama, zile ngumu za Bama mpaka macho zikapotea. Pata vitu za free. Eh? Ghafla bin vu. Things are gone. Hata Farida alitoroka. Farida alirealize huyu ni parasite. Huyu atamkula ammalize.
Eh, kila mtu aliondoka. Imagine yeye anaongea mambo ya kuondoka, watu wameondoka na wake wameondoka wote.
Farida alitoroka bana. I think huyo mama anasafa. Alikuja akafura kama mandazi za Bama, hata hezi ona. Anakula vitu za free. Ati ameniwekea kikao. Wakaoshe matakataka nyinyi.
Nalo nalo.
Alafu ule ana shingo ati ndiye anaongoza.
Yes, Nation, thank you.
Ule ako na mguu kama chopstick. Eh? Chest kama roto tank. Shingo inataka kupasuka. Hata hezi ongea vizuri. Akingojea money gun.
Tumekuwa kapunye siku hizi.
Enda uoshe mwakio choo.
Takataka hii. Mkio na kungojea ukamuoshee choo. Huyo mwingine naye nasikia analipwa na kapunye anipost. Kama wale wali kuwa hired walichoka. Kama Ankush, if Ankush got hawakuchoka, she could not pay them anymore.
Walitoka.
Haujalipwa bado. Bado.
Bado safari inaendelea.
Ankush hakuchoka. The woman could not pay her anymore to post bullshit. You cannot work for free.
Wei. Eh?
Who wants to live in this world forever with all these challenges? There are people who are scared to die. If they are given 6 months, you have 6 months to live, they start crying. You should be breathing a sigh of relief of crossing over and having a peaceful life forever. You don't wake up, you don't sleep, you don't cook, you don't walk, you don't take shower. Eh? I think death is peaceful. As much as we are scared to die, I look at death differently. Death should be peaceful. And I think the most peaceful people in the world are the dead. Because nothing is expected of them. Why should you be scared to die, baby girl? And the lesser you live in this world, the better. Who needs 100 years on the face of the earth with all those struggles? Remember, when you reach 80, a lot of things start to fail. Your kidney, your liver, your blood pressure, your eyesight. You have to depend on people, people who will not even be there for you. They will throw you in care, and care is horrible because they will hardly change your pampers. Your pampers is soaked. Guys, care is horrible. Let nobody cheat you that care is the best thing that can happen to them. And you know what? You better have your money to have your own care privately at home. And the best time to enjoy your life is when you are a teenager. If you didn't enjoy your life as a teenager, if you didn't drink alcohol as a teenager, if you didn't sleep with the boys as a teenager, you have missed the most important part in your life because it's never going to come back. There is no way you are going to sleep around at 60. There is no way you are going to drink your head off at 60. No way. When life progresses, 40 is the new 20. You are allowed to do the things you are doing at 20, but you cannot exaggerate, definitely. Then 50. There are people who have had no progress at 50. That is when the minds wake up and tells you, "Hey, you've been here so long. What have you been doing with your life?" That is when you start having these nightmares of not having anything in the world. Girl, if you didn't achieve anything and you are at 50, take it easy. Life is never that serious. It is just material things. It wasn't your fate to achieve them. It is okay. But don't struggle. Don't struggle to achieve things you cannot achieve at 50. Take it easy. A meal a day is okay. You have some pieces of cloth in your closet. It is okay. It is not that serious. Remember, even the people that have achieved the world are going to leave it behind. Yes.
They are going to be carried away with coffin alone. Their hard work is going to get enjoyed by people who never worked for that shit. And that's the truth. I don't know why people chop their head. Hey, what have you achieved? I have this. And the next minute, road accident, dead. This person who was shouting and asking us, what did you achieve? Guys, achieve the kingdom of God. If there is God. If you believe there is a God somewhere, achieve the kingdom, for it is worth eternity. Hizi vitu mwono muko, I have mansion, I have a car, I have bullshit. That is fate. Fate located you. And that fate, it cannot locate everybody. If it didn't locate you, alhamdulillah, you are still alive. You are still breathing. There are people who fate located, but they can hardly enjoy these things because health-wise, they are not doing well. Remember Steve Jobs, the owner of iPhone, Apple, died of cancer. He had the money that could save that sickness, but cancer cannot be saved. He died a billionaire, but he died like a pauper. If you find God, you find eternity. Find God, the most important thing in the world. Find God. You can find wealth, but God above everything, always. Get your meal a day, have your God. Don't pity yourself. Why can't I achieve like other people? We pity ourselves at some point. You want to, we are achievers. Human beings should be achievers. But in the Bible, it is said, hard work pays. Everybody who goes to work, it will pay. God just expects us to work for a meal a day, if it's possible. You don't need to be lazing around and asking people for handouts. God doesn't love lazy people. So we have blown the context of life into riches and into success and into traveling and dressing expensive things and golfing and guys, you will say I'm jealous. Okay, I'm jealous. Let me tell you a story. Na msiseme ninasengenya mtu, juu mimi sitaki kupigana. I saw a scenario where msiseme ninasengenya mtu. Aje mnasema ninasengenya mtu. Let me just talk about it. Wewe utajijazia vile utajijazia. I don't care. Guys, this is a scenario where you have achieved the world the way we are being taught. You must be achiever, you know? You must be on top. You must be somebody that, you know. Then you come, you calculate that math, you achieve. You are an achiever. You have worked hard towards what the world gives you, the myth that the world gives you. The world that does not teach you that at some point we are going to wither and die. That is where we miss it. Anybody who teaches you success must teach you that these things are just there for a minute in your life. There is eternity after that. And you must work harder for eternity than this life hii tuko nayo, because we are going to perish. We are going to perish. Hii maisha tuko nayo, hata ukuwe na pesa ngapi, we are going to perish. That is our destiny. We are going to perish. But if you work towards eternity, you are not going to perish. That is what they don't teach us. They teach us to work hard and achieve the world. But they don't teach us to work hard and achieve life after death. Because there is life after death. Of course. Your soul will cross over. Your body is going to perish. Your soul is going to get promoted to somewhere. It will depend with your character, with your behavior, with your hard work on earth, 100%, there is a crossing over after we die. And it is different directions. If you worked hard for the wealth on earth, there is your direction because you cannot carry your earthly belongings. There is eternity. Yes. So that is what we nobody teaches us to work harder for our eternity. Nobody. I've never had anywhere where successful people are with suits and ties and expensive cars and I've never had them talking about now when I perish, where am I headed to? Nobody teaches you that. Nobody's bothered. If they die, they die. So it means you are useless because you are going to perish. Yeah, your mind is so shallow that you don't think the day you die, your soul is going to elevate to somewhere. So we ignore that part. Anyway, that is not what I'm talking about now. What I'm talking about now is, guys, wewe ni binadamu. You have worked so hard to achieve the world that it reaches a point where you get confused. You have achieved everything you have ever wanted. You have like four mansions in different parts of the world. Let's say one is in America, one is in Kenya, one is in Germany, one is in France. What you forget is you cannot live in these places at once. You cannot live in these mansions at once. It can only, maybe you spend one month in Kenya, then you again go and spend one month in America, then you go to France, you spend one month in France, then you go and use your swimming pool once in a blue moon. Evo. What is all this struggle? And then at the end of the day, you realize these things, they don't make you happy. All this wealth you have collected, they don't make you happy. And then you start feeling lonely. And then you start asking yourself, why did I achieve all these things to bring for me all this unhappiness? Find God. Find God in everything you are collecting in this world. And by the way, instead of collecting the whole world, if fate locates you and you are collecting the whole world, remember, you only have one life and you cannot consume everything you have collected because at some point you are going to perish and you are going to pass them over to somebody who never worked hard for them. So the best thing you can do is, guys, instead of spending your time collecting wealth, spend your time looking for eternity. Eternity entails a lot. You can choose how you want to work towards your eternity, which is very important. You cannot ignore that part of your life, bwana. And once you start, once, guys, ukishafika 45, 46, 47, then you realize, oh, old age is catching up. Old age is, it's knocking, and it is knocking real hard. Because if you look in the mirror, you look different. If you look at the world, the young people, they are so young that they don't even know what 40 smells like. And they behave like their age. Guys, when I look at the teenagers, I look at the Gen Zs, they are lost. We are lost. If I look at the disco, the music playing and the young people are, we are lost. Until you will reach some age and look back and say, what was that I was doing? That was not necessary. But at that age, you will not realize that you are lost. At that age, when you are a teenager and doing the things you are doing, drinking, changing partners, doing the things, you are lost. You are completely lost. But who is God? God gives us a chance to enjoy, progress, Get older. Think about, guys, if you are getting older, God, that means God is giving you a chance to change your life and look at life differently. There is no way a 50-year-old person is going to reason like a 20-year-old person. No way. A 50-year-old person is going to look at life very differently and should behave their age. That means God has given you opportunity to recognize who or what do you want to be in the next life. At 50, you should already be starting working towards you crossing over, because you are going to cross over anyway at some point, even if you reach 100. So, what we have here is temporary. God, this is a test of time. It is like a playground where God gives us the chance to choose what we want to be when we cross over. The world is, this life we are having, it is a playground to test who are we? What character do you have? What are you capable of? Are you a murderer? Are you a thief? Are you this? Are you kind? This is a playground to test our characters. But the real life is after death. Let nobody cheat you that there is no life after death. If you die, you die. If you die, you cross over. Yes. I have died before. I have died before. And when I died, I crossed over and I found myself somewhere. I had this operation, guys. I had this operation that was performed in me where you slip into a coma and you're gone. If you sleep in a coma, you are gone. Some people go forever. Some people come back. And when you cross over, there are things you experience. That means you have crossed over to the other side of life. So there is crossing over. After you die, your soul belongs somewhere. And you will see things, you will find yourself somewhere. There will be voices, there will be people who belong in that group. There is crossing over, I promise you. And take it seriously from me. This one is laughing. Laugh harder, because it is very funny. What I'm talking is very funny. There is crossing over after death. Yes. And if you're a good person, you will land in a good place after death. Yeah. And all your collected wealth is going to remain behind because they are perishable. Those are belongings of the world. You are going to cross over to the real world. Yes. And you are going to be given your crown in the real world when you die. That is when you start living. Yes. So just collect. Collect everything in the world. The thing is, you are not going to carry them anywhere. They're going to remain here. We are going to bury you with one cloth and the coffin. We are going to drink wine during your funeral, and that's it. So I'm not telling you not to collect your mansions. Collect them, but work also towards your eternity, towards your soul, the well-being of your soul. Your soul belongs somewhere. Your body belongs here. Yeah. Why am I even talking about this? I don't know why I'm talking. Yeah, I have crossed over before, so I know what I'm talking about. It is like a dream, but it's real, you know? When you pass out, you find yourself somewhere else. These people, they don't die that they are dead, dead, dead. Their soul goes somewhere. Yeah, the soul flies to a different world where your character belongs. If you are wicked, if you are a witch, your soul belongs somewhere.
If you are a good person, your soul belongs somewhere. Kila mtu ako na space yake in the next world. All of us. Everybody have their space. If you are wicked, they push you there. If you are a good person, they push you there. Hivyo hivyo. Kila mtu na karakta yake. Yeah, it is like a group of people. Yeah, we get divided. Yes. What you do now matters in the next life. Ndio ninawambianga, be kind so that they will have mercy on you one day when they are passing judgment, because there is judgment day. We will be judged by the things we used to do. If you are a thief, if ulikuwa unanyonga watu, you will be judged. Judgment must be passed on all of us at one time. Be kind so that they will have mercy on you. Jesus will tell you, you know what? This day you fed me, so I'm going to have mercy on you. Come on this side. Hey, try to have mercy on people in this real life, because it will serve you some justice one day. They will remember you. Your name will be written somewhere. Hell and heaven is here on earth. Hiyo ni yako. If heaven and hell is here on earth, we will not die. We will remain here forever to be served our justice here on earth. There is no, and there is no hell and heaven. Forget about it. There is crossing over. You go and serve what you deserve, your character. There is no heaven and earth. We only have earth. There is no heaven. There is only crossing over to where I don't know. Who told you there is heaven? There is no heaven. Unatafutwa na nani? There is no heaven. Hakuna heaven. Natafutwa na nani? They should cross me over to a food court. Uko na njaa? Guys, let me go and do my laundry. Let me go and do my laundry. Huyu ni nani? Thank you. Who is this Walter? Huyu ni Walter mgani?
Hey,
Hi.
How are you?
I can't see you. You are black.
But I'm up.
The screen is black.
Okay, now I'm here.
Ah, we ni ule Walter wa Kiki.
Nyako sema polepole, mimi ni Walter yao.
How are you? How have you been? Huyu ni ule Walter wa Kiki, guys. How have you been, Walter?
Mimi si Walter. I've been okay.
It's been a while.
It's been we friends since, imagine.
Ati?
We are friends actually. I follow you most of the time actually.
Really? It's been a while. I heard about you like I think 3 years back.
Yeah, 3 years.
Yeah.
How are you?
I'm good.
And it's my
Najaribu, nang'ang'ana na maisha.
It's my first time on your platform. I only tap tap and comment and stuff.
Yeah, it has been a busy, busy, busy time, but now I have really slowed down on TikTok.
I see.
I used to be here like 24 hours, you know, but I slowed down.
It's healthy. Sometimes it's good to slow down.
It is hectic. TikTok is not that vile watu wanafikiria. It is very hectic.
Maze
It can drain you.
Mimi nilitoroka. I ran away from TikTok. I decided to be mtu wa comment section. I even changed my name. You remember I used to call myself Engineer Walter Ugara.
Siwe huyu ni bwana ya kiki. Bwana ya kiki, guys. People who know about TikTok. Huyu ni bwana ya kiki, bwana ya kiki, guys. Uko na Uko na echo.
Aliyekuwa.
Huyu ni bwana ya kiki. Yeah, I know waliachana. I'm aware. Yeah, I'm aware. Guys, wacheni nikafue. Let me go and clean my clothes. Let me go and do some. Ebu lakini let me change my clothes. Wacha nichange hizi manguo zinakaa kama gunia. Guys, there is no heaven. Mtu asiwadanganye. There is no heaven.
This is the only heaven. Heaven is here on earth. There's no any other.
There is no heaven. Your character will determine your heaven. There is no heaven.
Exactly.
Hakuna heaven tunaenda.
Hey, hapa watu wako na machungu.
Kwa nini?
Nasema on TikTok watu wamejaa na negative energy kila saa tu. People will not go to heaven.
Kwanza mtu ameniwish nini? Death. So very early in the morning. At rest in peace. I'm like, what? What did I do to deserve that?
You know when someone mtu akikuwish death, yeye ndo amejireducia life yake and they will die.
But why would you wish somebody death anyway? Itakusaidia na nini?
Don't even mind those who wish you death. They will die before you.
People wishing me death. Na nikisemanga niko broke wanapiga somersault.
Wanacheka, wanafurahi.
Wanafurahia. Hey. So Nyako can also be broke. Hey, wanacheka. Niliona nimepostiwa kwa TikTok, I don't know what, ati niko broke. Si watu wanacheka.
Shauri yao. Wasikujue, you know, the siku hizi nimependa venye uko TikTok. No one understands you today.
We nijikute.
Whether you broke, whether you rich. Watu hawakuunderstand.
Nijikute ninaambia watu mambo yangu. Kila mtu akae kwa kutulia. Unafanya nini, Walter? Are you working or something? What are you up to?
Yes, yes, I'm working in Garissa town. Huh?
Garissa.
Yes.
Uko kwa Waria?
Yes, huko kwa Maria.
Uh-huh. It's it's dry there, ma.
We were doing development. Yes, super dry actually. Super, super, super dry.
Unafanya nini Garissa?
I work with construction. Mimi najenga barabara. I am a surveyor.
Ah, okay.
Geospatial, I'm a physical planner. Yeah.
Mano ber.
Yeah, waloso ne ji ndara koni. We can as well build people if they would need our services. We can as well build them houses.
Houses.
Yes, I can build a house.
Okay. Aya, ji-advertise.
A referral. I had advertised myself through referral. One day someone will just refer you to me.
Unaji-advertise through referral.
Yes, nikikufanyia kazi poa unanitumia mtu. But so much I'm no, I'm so much into actually into construction, road construction. I work with Kura. So any other thing I do,
What do you mean Kura? What is Kura?
Kura is Kenya Urban Roads Authority.
Uh-huh.
Yes. And I was posted here, but I also do my part-time jobs kama surveying people lands and advices zinazofanyia consultation. Unataka kununua shamba, tunafanya due diligence to know the right owner, ule anakuuzia. Unajua Kenya unaweza uziwa shamba mara 10.
Kenya is very corrupt.
Yeah, so vitu kama hizo. I help friends.
Aya, jiadvertise watu wa majuu.
Yes. If anyone needs help or other advice kwa mambo ya land ama survey anything, plan on how to quantity when you want to build a house, I can do for you. Inaitwaje? BOQ for building. Usiende hasara. Ukiwa na engineer, unaweza kuwa na mpango wa kujenga but still they can help you quantify the materials you need to use. Wasikuibie. Fundi wanaiba through material actually. Yes. Nyachama, forget me, I will help you. I am Nyambu. What do you want to know? What do you want to hear?
Hmm?
What Nyambu na anasema nini? Anataka kujua nini nimueleze.
I'm still alone with you.
Hey, Nyako mazee, mimi nime appreciate for the first time you've brought me up here. Mazee, it's a privilege.
Really?
Yeah, I'll not take this lightly. It's a privilege. I'm one of your diehard supporter and other follower.
My diehards, everybody just left. Kila mtu alitoroka.
Wacha tu watoroke, sisi tuko chini ya maji.
People left oh. Got used to the situation. Life must go on. Life must go on.
Apudo, baby. Oh, you've started doing laundry, huh?
Yeah, I didn't do my laundry yesterday. Nimeona niziraukie asubuhi.
Yeah.
If I don't wash every day, hapa itajaa.
Oh, yeah.
Unajua niko na watoto.
Yeah, lazima sasa uzioshe kila siku.
I have three children.
Yes. But today they are big. I saw your son the other day alikuja live.
Afadhali ukuwe hata na toddler kuliko kulea teenager. Afadhali ulee toddler kuliko kulea teenager. The older they grow, the worse it becomes.
Alafu akuwa ni boy. Ai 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 ai.
The older they grow, toddlers are easy to raise. Unawapatia chakula, they go to bed.
But a teenager, hey, my friend, I don't wish that on anybody. Let me brush my teeth.
Girls are at least unaweza waambia clean your clothes, clean your shoes, clean your things. Unasema a teenage girl at least unaweza minstruct afanye kitu, osha, afanye. But men, wanaume anaona ni kama punishment.
Walter, uko na watoto?
Yes.
How many?
Three.
Three.
I have three girls.
Congrats.
I'm a parent. My firstborn is 15 years old. Nicole, niondolee something something. Yeah, in Kenya we train them at 4 years. They start washing their own clothes.
Sasa uko job ama?
Leo sijaenda job. Leo niko nitaenda site saa 8.
Uko kwa nyumba?
Niko tu kwa nyumba. I was working in the morning.
Unapangaje?
I'm planning to I will be going to the site in there.
Ati you'll be?
Nitaenda site saa 8. Then next week now we break for Pasaka. Niende ushago.
Sahii si watu wako nini? Nini? Easter.
Yes. Hata mimi natravel.
It's Easter holidays now. If you have your money, you travel, things like that.
I'll also be traveling. My mom had an
Watu wako Easter mood.
Yeah, manze, hii sana imetupata na maajali. My mom had an accident.
Oh, pole.
Yeah, she was just discharged yesterday from hospital.
Pole. Na accidents wanga mingi Kenya.
Manze, alikuwa ameenda matanga, alafu mjua akiwa huko home, mtu amenunua gari.
Isikuwe ni ya motorbike.
Gari
Ah, ya gari.
Ni ya gari na aliumia, yeye ndiye aliumia peke yake. Ali break mapaja, thigh yake alivunjika mfupa thigh bone, akavunjika mkono zake zote mbili.
What?
Hey, manze, mamangu aliumia vibaya. She's been in hospital for like 10 days now. Amefanyiwa surgery on both thigh, mkono.
You have to spend, eh?
Hey, we spent bana.
Hiyo ni pesa.
Bill, hiyo bill imekuwa juu but thank God through nimekuwa na friends wamecome through. We've managed. Amekuwa discharged jana.
Pole. Hii mafuta imeisha. Pole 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 pole.
Alafu na hiyo age yake bana, mtu akivunjika hivyo bana, eh. But saizi tunataka tu medication sasa, ndio inataka sasa tumfanyie tumpe hizo ma calcium hizo ma supplements aheal haraka.
Sasa mkono imevunjika ina heal aje?
Sina heal, inapona bones recover, atapona.
We, pole. How old is your mom?
78 years of age.
Wo, pole. At that age na accident. We. Pole pole pole.
Yeah, she'll be okay.
Amekuwa discharged jana. Sasa umejua shida hata hizi tembea na scratches kwa sababu hata mikono sasa zimevunjika.
Zimevunjika, wow. Ako tu bed rest.
Sasa yeye ni mtu Ako bed rest but aliambiwa ataka bed rest for like after kitu 3 months atakuwa ameanza kuni na anafaa awe ameanza kukanyaga kanyaga polepole.
Pole pole.
So naenda kuspend na yeye Pasaka next week I think Pasaka I can travel hata on Tuesday, Wednesday hapo Wednesday I mean, not Tuesday.
Pole Pasaka.
Niende sehemu.
Mnamuavoid kutravel hii Easter.
Napitanga tu
Mtu akae tu nyumbani, sio lazima mtu asafiringi. Eh? Mnaenda wapi? Me I'm okay in my own place.
Man.
Niko tu kwa nyumba, niko tu sawa. But people, kuna watu wanapenda kusafiri.
Yeah, watu wanapenda traveling. Sijui
Hizi kutravel huwa zinaisha na tragedy zingine we.
Especially during this holiday, long holidays. Barabara iko busy and then you know
Watu wakae nyumbani.
Learners ni wengi pia kwa barabara, wana wanapata hata wanakosa accident.
So ni hivyo. Nataka kukunywa ginger.
Kwani Ginger, you want to clear your chest?
Ya, niko na hii homa ishagi.
Oh.
Nilipika fresh.
Oh, that's a nice one. Then if you had honey, unaweka honey, eh?
Yeah, I have honey.
Oh.
Here.
Rahma is calling me with my hood name, Mr. Nduksing. Rahma Mambo. Who is this girl?
When ni Mr. Nduksing?
No, you know, we have group of friends that we call each other Mandoks, Mandoks.
Who are you
So I don't know, you know, man, how I don't know where I have friends we call each other Mandoks, Mandoks.
Eh.
Oh, tulisoma na wewe.
Ulikuwa entertainment prefect. Hiyo ni shule gani?
Yeah.
Which school?
High school maybe, probably a high school.
Which school?
Butere.
Because I was also prefect shule. Hata mi nilikuwanga prefect wa entertainment.
Mimi nilikuwa lights and entertainment prefect. Watu walijibamba aje. Every weekend nilikuwa naleta disco shule mimi. Watu wanachanga kobole kobole, 5 bob 5 bob.
Watu wanasikiza music.
It was important.
Enzi za kina nani? Dolly Parton. Dolly Parton. Dolly Parton alizeekanga.
Dolly Parton bado ako alive ama alizeeka tu?
She's still alive. Bado yuko.
Tulikuwa tunasikiza masukus. Dolly Parton alikuwa anaimba nini?
Enzi za Sukus, enzi za nanio. What's her name again? Huyu mama wa kurukaruka alikuwa anaitwaje? Mtamutu mwana mama.
Eh,
Those were the days.
Alipass. Really?
Yeah, probably, yeah.
Alipass lini? All I know is she had a lot of money. She made a lot of money na entertainment.
You know, the kitambo YouTube was not paying. Your Yondo Sister.
Yeah, well, Yondo Sister. Yeah. Enzi za Yondo. Yondo Sister ako alive bado ama ni dead?
Yondo Sister sijui, but I think she's still alive. Ama alipass, I'm not sure.
Akina Yondo Sister, akina
Dolly Parton.
Dolly Parton, akina Mbilia Bel.
Mbilia Bel. Eh, Mbilia Bel alikuwa mrembo.
Those people are aged. Hizo ni enzi za our parents.
Yeah, but you know, hiyo nini ilienda for long. Hiyo nini yao. Hiyo music yao ilienda generations after generations. Mpaka
Yeah, me when I listen to such music I remember my dad. We, ni moto.
Watoto wa 2000 naezi elewa.
The 90s, the 9, 80s and the 90s.
The 80s and the 90s will understand. Hata 9, hata 80s wamesikia kama hiyo nini inaisha.
Eh, lakini the world is running so fast, guys. Mi siwezi amini. Hebu let us work for our eternity, Owada.
Manze, kwanza by the way, the new generations hizi zinakaa ndo zina change, zina to change, zina change lifestyle.
Eee, can I really drink this?
Put more honey.
Aina lemon. Let me put lemon. I have lemon here. I put more honey.
Na ikiwa kali
Koma. Haina lemon. That's why it's tasting. Ah,
but ikitest hivyo ndio nzuri sasa.
I have lemon.
Ikitest hivyo bitter ndio poa sasa. It doesn't have to be sweet.
It is. Na kunywa ginger. Ginger, honey, lemon.
Kenya we call it dawa. If you come to a restaurant in Kenya, then you request for dawa, they'll give you that.
Yeah, I've had it in some restaurant.
Oh.
But it is good. Inatoa mafua. Hebu mnitapie tapie watu 500. You tap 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 tap. Mnataka chai? Mimi sina chai. Hakuna chai hapa kwangu. There's nothing to be recorded and analyzed on my live.
But then, nowadays I'm not seeing your records. Hey.
They are still posting me and I don't like it. They are still doing it.
No, others post you for content. You know, now you are a content. Sasa mtu akitaka kugain followers and views.
I don't like it.
If they don't
I don't like it.
I don't like it. Hatuna time.
TikTok Wanafaa ku restrict screen recording.
TikTok should do that favor for us. Screen recording ama zooming, it can really do us a great favor. But so long as that is there, mi nimemalizana na story ya content creation. Afadhali ni tap tap screen. Ati unakuja kupigia watu story. Nijikute.
Like kitambo you used to come, by the way, kitambo ulikuwa come to you cook your things, blah blah blah, then problems just find you in your kitchen.
Hey, my friend, I almost died.
Manze, by the way, hiyo ingeendelea hivyo hiyo TikTok, by the way, people die on TikTok because of just these simple things. Mtu atatukanana na mtu
Depression. Depression.
hapa TikTok kuna watu tu wachawi tu, they don't even care about what you're feeling. They'll just do anything. And then
Diana Rose is number one mchawi. That one will kill you. And she does not mean, yani it is her character. She will kill you. She is somebody you cannot joke with and will let you go. Ah, huyo sijui ameua watu wangapi mentally. No.
That's why you don't need to kujibishana na mtu. Mtu akikutukana zingine unacha tu zinapita.
Mimi wasibisha.
Utajibishana na mtu
Huyo siwezi bishana na yeye. Huyo anaweza kukuweka kwa coffin. There are people who are just born wicked. Eh, ni mchawi. In real life she is. Now I believe. Now I believe. Unajua amelipa mabloggers wangapi wanibully kwa hii app? Na sibanduki. I am a pain, I'm a hard nut to crack.
You know, the good thing nowadays
I'm a pain in her ass. I'm not going away.
you don't return. You don't return to negative and nowadays. Siku hizi uko sawa.
No, no, no. Mi siko huko. There's no way till the water runs dry. We might watch as our life passes by. We make the biggest mistakes of our lives. Don't do it, baby.
Hi, miss me.
Nyako, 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 konya, konya, konya. It's quiet.
Yako. Yeah, sometimes unaona umefungua live yako umetulia tu, the few people are viewing, afadhali wakuwa wachache but watu reasonable, hakuna matusi.
Yeah, we are just okay. Charlotte, panda hapa. Panda hapa uniambie vile umeamka. Yeah, sometimes you just need peace, Walter. I'm campaigning for my own peace. Oh. Hii kupigana na watu haitanisaidia.
Mimi ni mia habari zenu.
Poa. Charlotte, unakumbuka Walter?
Walter.
Walter bibi ya bwana ya Kiki. Hey, hujui Walter?
Kiki mgani?
Hey, basi wewe uko TikTok.
Si unajua mimi siko TikTok sana. TikTok ilikuwa mzuri kitambo, lakini vile TikTok
Walter has been here since 2023. Those days I used to travel to Kenya.
Maybe I just know him. Sijui.
Unajua Kiki?
Kiki one hii Kiki mmoja wetu. Ama Kiki mgani?
Ule Kiki Mjaluo huwa anastama.
Uh-uh.
Eh. Wewe uko TikTok gani wewe?
Deutschland.
Nimeota pesa.
Eh.
Nimeota ni new money yani €200 new.
Hey.
Wow.
May that money locate you.
Eh,
Mimi I dreamt of my grandmother. Na nilimwangalia hivi akanigeuzia nini? Akanigeuzia hivi mgongo yake. I don't know what that means.
Jana
Tonight vile nililala leo.
Vile umemkia leo. And how was your relationship with your grandmother?
I know I stopped talking to her at some point. We used to be friends, but due to the fact that we are many, tuko wengi hapa Germany na kila mtu ako na mapato yake, so she chooses you over vile mapato, vile unampatia. Yeah, alafu ni mnafiki, ni msengenyaji. I cannot talk good about her because that is who she is.
Maybe kuna vile kama if she was showing you her back, kuna vile tu she's trying not to think about you too.
That's nice.
Unaona?
Yeah.
Yeah.
Because I don't bother her either.
Yeah. So ataki if, kama kuna vile anaweza kukusaidia kwa jambo fulani but hataki kukusaidia. Maybe there is something happening in your life and she can help but hataki, anakuonyesha her back.
Okay.
Kuna mtu anasema aliota nyoka, hiyo inamaanisha nini? Uliota nyoka gani?
Hiyo inamaanisha
Kila nyoka Wewe, kila nyoka iko na maana. Kama umeota a big black nyoka iko na maana yake. Kama umeota green nyoka iko na maana yake. Na hii nyoka ilikuwa inakuja kwako ama ilikuwa inaenda? So we uliota nyoka gani? Not every nyoka ni mtoto. Not every nyoka ni mtoto. Hata mimi juzi niliona nyoka kubwa sana, na mimi hakuna siku naota kuzaa.
Kwani ukiota nyota unazaa?
Si ndio mtu ambaye asema hapo ni mtoto? Ndio nimesema sio kila nyoka ni mtoto. Yes, kuna hii kuota nyoka utashika mimba, hiyo iko. So and not all nyoka ni witchcraft. Si kila nyoka ni witchcraft. Kuna nyoka ukiota it depends vile dreams zako ilikuwa, how are you in that dream. Kuna nyoka inaweza present ujasiri. Kuna nyoka inaweza, do you know hata nyoka inaweza present luck. Sio kila nyoka ni witchcraft. Kuna nyoka pia inaweza present betrayal vile huyu nani ameandika. Nyoka, kuna meaning of nyoka ya aina mingi. Kuna nyoka pia inaweza kuonyesha somebody around you within your family or your friends want to is not good, doesn't want good for you. Sawa sawa. So mimi niliota pesa, na unajua Nyako, kuna wakati niliota kitambo, sijui kama nilikwambiaga. Niliota wewe, tulipatanga pesa na wewe kitambo, pesa mingi, pesa mingi, na then niliona what happened after that. Niliona what happened to you and what happened to me. And then jana nimeota, unajua kuna kuota pesa ya karatasi na kuota pesa ya silver ya coins.
There is a different. And then kama pesa ni mpya and kama pesa imechafuka. Yes. Mimi niliota ile new note, notes.
Hiyo inamaanisha nini?
New. Si hata saa zingine we pia unaweza kunisaidia ama watu wa comment section.
No idea. Nine. No idea. Kuota pesa, I cannot interpret that.
Ati watu wanaandika coins ni ya witch.
Eh?
Aki watu na witches.
I can't interpret that.
So mwenye ameota hiyo mwenye amesema ameota nyoka, hiyo nyoka ilikuwa inaenda ama ilikuwa inakuja kwako? So kama ilikuwa inaenda, it means your enemies ama niseme nini, mtu yoyote who meant bad for you has given up, anaenda. So vitu zako zitaenda nywe nywe nywe. Yes. So ni hivyo. So unajua huwa mimi na analyze nikiamuka what happened in the night.
So you are analyzing your life now.
Yeah, za vile nimemaliza kuanalyze ndio nikakuona uko live, nikaingia TikTok nikaona uko live. So nimeanalyze tu hiyo pesa, na hiyo pesa tulikuwa nikipata na it was my own money. Nilichukua, kuna ilikuwa pesa aina mbili. Kuna pesa ingine nilichukua nilipata kwa my jogging trouser. So kuangalia hivi pocket nikapata €200 new. Then tena nikaona tena pesa napewa na mtoto yangu tena pesa mingi, na huyu mtoto yangu sura yake haikukuja, but ilikuwa tu 200 200 €200 mpya mpya mpya. Alafu tulikuwa Kenya na sasa huyu mzungu ananiambia, wewe uko na pesa mingi, si unipatie hata mimi ya kushika nayo mkono. Nikamwambia, tangu lini nakupatia pesa ama wewe ndio unanipea? Hata kama niko nayo mingi, lakini hakuna shida, nitakupatia €30. And that is hiyo hiyo kwa ndoto yangu. Mara tulikuwa tunakimbia niko na watoto wengi wadogo bado wako 5 years, 4 years. Ndio nimekaa kwa train station. Aki imagine nimekaa kwa train station na tuko Kenya. Train inataka kuniwacha. Wacha nimwambie train driver, "Hey, ngoja ngoja ngoja, hawa watoto hawezi kimbia." Juu nilienda nikasimama kwa wrong direction. Na sasa nilikuwa nashindwa vile nimeamuka. Nilitoa wapi watoto wadogo? Nilitoa wapi watoto wadogo?
Au si ni wajukuu yawa?
Wajukuu watano.
Eh.
Mimi hakuna vile watoto wangu wanaweza zaa wengi hivyo. Hakuna. Hawawezi saka atibia mazai watoto watano. Hiyo ulisikia ama juu hata wajukuu real children hawafiki hata tano. Sasa kila mtoto akizaa mbili mbili.
Mtu anaandika Pau anakuchamba. I don't know who that is. I don't know who that is.
Maybe ananichamba.
Give me a break. Who is that?
Na sasa tumekuuliza.
Who the fuck be that? Me, I live in Germany. I don't live in Kenya. Peace. Endelea Charlotte.
Yani watu naye. Sasa unataka tu kuwa
Mi naishi Germany. Give me a break.
Wanataka uongee.
Naongea kuhusu nini?
Haya.
Me, I don't live in Kenya bana. Endelea Charlotte.
So Watoto sasa, kuna siku niliota but the day before yesterday, Nyako, nilikuota.
Kuna siku niliota.
The day before yesterday nilikuota wewe kwa hiyo dream nikianalyze. Sikukwambia tu jana juu jana tulikuwa kwa world ingine. Sikukwambia what nili analyze. Wacha nikwambie, nilikuona kwa ndoto yangu. Na nikikuona kwa ndoto yangu, you are really struggling to take another number ya simu. Ulipewa namba ya simu and you are really struggling kuchukua hiyo namba, unapiga photo. And then I was telling Munishi, why don't you help Nyako kuchukua hiyo namba? You know she's not used to this Kenyan number. And Munishi was like, are you for real, mom? Nyako ni mtu mkubwa, sasa unaniambia hawezi chukua hiyo namba peke yake. We unasemaga tu saidia Nyako, saidia Nyako. Hata kuchukua namba mama. Ah, ukang'ang'ana na hiyo namba, ukapiga picha. Ilikuwa namba ya simu. Nilikuwa na kwa hiyo dream. So sijui ni namba gani ulikuwa. And sasa mimi unajua vile niliona hiyo kitu sasa. Vile sasa mimi baba yangu ni mgonjwa. Nikaona Nyako ananichangia. Hii dream ni kama Nyako ananichangia. Baba yangu ni kama atapiga exit, Nyako anachanga. Wacha niombe.
Hizo ni mafikira, hizo sio ndoto. Hizo ni mafikira.
Eti si niliomba yangu yote. Ona kwa hiyo ndoto baba yangu alikuwa anapeleka gari, alipeleka gari kwa speed, lakini anaenda reverse, anaenda reverse, na watu wenye wako kwa hii gari wanapiga nduru. Juu kuna ilikuwa na shimo huko huko nyuma, na baba anasema mi naona hiyo shimo, I can see it very well. Akapiga brake. Ndrrr. So I was like, hii sasa yana baba yangu anapeleka gari nyuma, Nyako ndio huyo ana struggle na namba.
Hizo ni mafikra.
Hey! Ah, niliota Nyako, sio kufikiria, niliota.
Mam Charlotte, tell her the truth. Even Germans work. Charlotte, tell me the truth. Even the Germans work.
Mimi nilikuwa nadhani ati Mam Charlotte tell her the truth, even Germans dreams, because we are talking about dreams here. Na nani ameandika huyu tell her the truth? We was were just Sasa maisha ya mtu inakuhusu aje? Inakuhusu aje? Wa just? Tena enda ukuje na real account.
Wacha Charlotte.
Inakuuma.
The fact that people struggle to make pseudos to come and write comment on my comment section, hauna kitu ya kufanya. You have nothing to do. You have nothing going on for you.
Inakuuma.
People are stupid.
How can you just mind your business? Yani umeng'ang'ana tell her the truth, even the Germans work. Na mtu anakunywa chai, wewe unaandika hapo na maybe hata maji hata hujakunywa. Ebu ng'ang'ana na kila mtu
Kuna kazi yake imepotea, anatafuta.
Che, kila mtu ang'ang'ane na nini na maisha yake bwana. Kila mtu ang'ang'ane na maisha yake. Hata mimi hapa mimi naenda kazi nikitaka. Saa zingine mimi siendi. Sawa sawa. Yes. Hata wewe Ujerumani unaniambia hakuna Mjerumani haendi kazi kama hakuna mtu haendi kazi kama Wajerumani. Na hata kama Wajerumani wanaenda, si wako kwao. I'm just a visitor. Let them work and feed me. Mimi ni mgeni kwao. Halo? Si ni sawa tu vile Wakenya wanang'ang'ana Kufanya kazi na wazungu wakikuja huko wanang'edhia tu, wanagusagusa tu kidogo. It's the same thing. Wacha wazungu, wacha wa Germans wafanye kazi they are at home. They are not depressed. They have their families around them. The weather, they are used to it.
Create overflow.
Culture, they are used to it. Hey, you can't compare me with a German. We are two different people. So ni hivyo. Ya sudu ziko mingi. Mi saa hii ndio nataka tu I want to, kuna vitu naongeaga hapa saa hii I just want
Hebu wacha nichukue simu, we play some music. I'm coming.
Okay.
Let me get my phone.
Saa hii nataka kufocus kwa maisha yangu, nataka sasa kufanya harusi. Yes, harusi ile sikufanya wakati nilikuwa naolewa, ile harusi, harusi. Mtu asisema ati naharibu pesa. Yes. Oho, I'm getting old. I want to kufanya harusi, harusi, harusi. Unajua harusi? Nyinyi mnangoja hapo ati when you are young is when you do the wedding. Even at 70. Ati sawa mama. Si mtakuja. TikTokers wasikuje. Vile siku hizi mmeleta pattern ya kupigana. Hey, hata msikuje. Hata nikikufa msikuje. Siku hizi naogopa. Siku hizi pattern yenu sasa mnapigana. Karibuni, karibuni mtakuwa mnaweka sumu. Of course, si ni maisha yangu. Wajukuu ni wajukuu, mimi ni mimi. Guys, let me tell you one thing. Mtu asikupimie hewa juu wewe sasa wewe uko na mjukuu, wewe sijui uko na, kila mtu ako kwa laini yake. Kila mtu ako kwa laini yake. Hey, mimi nikienda kudance, I know where to go to dance ili nisikutane na Nabiema. Na usiniambie asiwezi enda kudance. Kila mtu ako na maisha yake. Usinipimie hewa ati niko na wajukuu, ati siwezi olewa, ati siwezi fanya harusi. Harusi tunayo. Lakini TikTokers hawakuji kupigana huko. Nisitaki. Watashikana mashingo. Ati tingle. Hapana. Mimi sio TikToker, naweza kuja. Na uko hapa. Si uko hapa ama uko wapi? Milan.
Unakuja ukienda wapi?
Nimesema nitafanya harusi lakini sitaki spam. Spam inanipigia simu.
I've run out of music. What music should we play, guys?
Wewe unasikia kucheza music gani?
I have no idea.
Go work. Hatuendi. Kazi hatufanyi. Nani si utoe huyu amekasana go work, go work. Si umtoe hapo
Kazi yangu sasa inamuhusu nini?
aenda alete sudo ingine.
Nani huyo anaandika go work?
Amekasana go work, go work, go work, go work.
Sasa inamuhusuaje jamani?
Wanataka tu wakutrige uongee. They are trying, mara go work, mara unajamba, mara what.
Sasa Wananitrigger niongee nini? Is there anything to be talked about?
Che.
We have nothing to talk about, guys.
Yes.
Nothing.
Yeah, wanamtafuta tu. Hebu weka music tusikie.
If you could read my mind, guys, you will not believe it. Yeah.
Yes baby. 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 Painkiller.
Huyu Walter naye anasema nini? Huyu Walter naye anasema nini?
I'm here. Nawasikiza tu hapa Nyako, sina neno.
Unasema aje? Huyu Walter naye anasema nini?
Nawasikiza tu hapa Nyako, sina neno.
Unasema aje? Huyu Walter naye anasema nini?
Nawasikiza tu hapa Nyako, sina neno.
Nani ako na echo?
Maybe ni Walter akifungua microphone. Eh, Sinyaku jana ulinichekesha. Ah, unamwambia hivi.
Nilikuchekesha?
Eve, uko hapo? Na hivi alikuwa amemute. Eve,
Hivi wanga na hii tabia ya kuacha live na kuenda, anawacha live hapo anaenda zake. I don't entertain that.
kama uongei shuka shuka shuka.
Ako na hiyo tabia.
Kumbe unamjua.
Yeye ufungua live yake anawacha watu hapo anaenda.
Anaweka picha yake hapo anafanya vitu zake.
Wewe unafikiri uko na mtu kwa guest, kumbe hata hayuko. Mimi nilisema sitafanyia watu kazi.
Eh.
Ebu Joy Galap kuja hapa. I tried calling her, she's not reachable. Let's see.
Sijamuona hapa kwa live.
Sijui analala. I don't know.
Leo ni Monday, maybe
Uone kama
hajaweka network.
analala, ana network.
Maybe ametoka tu.
Anafaa kuhama.
Ni Monday.
Anafaa kuhama.
Saa hii Kenya si ni saa 5.
Anafaa kuhama. Sahi. Yeah, maybe she slept late.
Kenya
Maybe she went to bed late. Utajuaje?
Si nini ilichange jana, saa ilichange jana. Si nilichange.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.